Kapu la pointi 3 muhimu, mambo vipi?
Safi kabisa yani msimu huu igusa achia naiona kuna watu watakuja kula 10 huko. Yaani msimu tunapoelekea kama sio Mazembe kula 7 wengine atakula 10.
Mazembe hii ambayo mlikuwa papatu papatu kule kwao.
Mimi sinakwambia. Nakwambia hii ndo gusa achia twende kwao. Yaani ndo gusa achia twende kwao. Tumefunga mwaka na 5G. Tunataka kupandisha 7G maana sasa hivi tunaruka sasa 6G tuenda 7G. Maana Yanga hii ni gusa achia twende kwa gusa achia. Unajua ile cup tulitengeneza special kwa ajili ya pointi 3. Sasa tushaanza kuzidi mpaka mipaka.
5 goli 5 leo.
5, yani ukisema 5 mpaka mpinzani wetu yule ndugu yetu jirani yetu anakumbuka tarehe 5. Yaani ukisema 5 alipo sehemu yoyote mwana Simba anajua kabisa, anakumbuka. Anakumbuka. Yaani anakumbuka kabisa tarehe 5. Yaani ukimwona tu mwana Simba yoyote tukipishana naye mtaani. Na tunamshukuru kwanza afande wetu Muliro. Maana mji kautakastisha uko safi na salama, panya road hakuna, wanyama wanaozurura zurura hakuna. Yaani sasa hivi ni wananchi, ni Yanga tu na kufunga mwaka tu na 5G.
Bwana, leo hii inaitwaje? Mtenje mmemtesa kweli yani au kauli imempoza?
Unajua huyo mtoto huyo, huyo mtoto huyo mdomo wake umeuponza, mdomo wake umemponza. Ule golikipa alisema hawezi kufungwa na Yanga. Huyo golikipa alisema hamwezi kumfunga Yanga, hatuwezi kumfunga huyo golikipa. Tukamwambia subiri, sisi ndo wananchi, tuna maamuzi, tukufanye vipi wewe, tukusumbue sumbue. Yaani sisi tunavyotaka kugeuza tutakuweka. Tukiinama nchale, ukiinuka nchale. Mtoto kakubali kaelekea kibla. Goli 5 zimemhusu kwa sababu ya mdomo wake. Wote wamekuja walipigwa 4-4. Waliopita hapo wamekula 4. Ila yeye mtoto kwa sababu ya mdomo kala 5. Na hii inaendelea. Tutakaye kutana naye, bwana, Mungu ijalie tuweze kufunga mwaka salama. Ni tarehe 1 mwezi wa kwanza tuone 2025 tuione tukiwa hai, ili tarehe 4 kila mwana Yanga yoyote zima vyote tukutane kwa Mkapa, ndio utakapojua kweli hii gusa achia twende kwao ina maana gani ya Lamovic kusema gusa achia twende kwao, kwa sababu ni mwendo wa kusaka alama 3 muhimu na ni mwendo wa kuwapelekea moto tu, kwa sababu tunahitaji kufika robo fainali, tunahitaji kufika nusu fainali na tunahitaji kufika fainali. Kwa Yanga hii uwezo tunao, vitu vyote tunavyo, yani tukiamua na tukishikamana tukiendelea kuyamikiza Yanga yetu. Unajua wanachokosea wengi mashabiki, wanachama, wapenzi wa mpira ni kitu kimoja, wanakuja uwanjani, wanakuja kwa ajili ya kukaa. Ndio maana namuona kapu la point 3 nadhani mliona shughuli yake ilipo 90, yani tunaanza moja.
Umesema dakika 90. Uko na msanii wako Ali
Yani ni 1 mpaka 90 kapu na umeelewana kama ilivyo. Mwandishi, hebu waambie sabufa inakaa juu ya kapu mwanzo mwisho kuamikiza wachezaji, na akiniona vile anasema da, mwanetu angalie vile anavyo iko sababu yetu, alafu tusishinde lile kapu.
Sabufa.
Unajua kapu ni nzito kama hujashinda, umeona? Kapu ni nzito kama hujashinda, ila ukishinda linakuwa lepesi. Mimi wakati sijafunga goli hapo nimewaambia wanangu tokeni hapa, tunaukagua uwanja. Wanangu wa Yanga kubwa wakasema tupo tupo, kapu kapu. Tumeenda hivi kurudi, goli la kwanza, goli la pili pako.
Pacome.
Hey. Huyo Yanga yo.
Pacome kama anarudi upya vile.
Sio Pacome anarudi upya. Pacome yuko vizuri na ataendelea kuwa vizuri.
Hapo kati ilikuwa kama
Ni mapito. Unajua Yanga, niwaambie ndugu waandishi wa habari na nyie mlioko mtaani muelewe tu katika maisha na formula ya maisha ilivyo. Yanga hajawahi kufungwa. Narudia tena, Yanga hajawahi kufungwa, ila Yanga anatoa fungo la 10. Unapobarikiwa inabidi utoe kwa ambao hawana ili uendelee kubarikiwa zaidi. Ndio maana umeona Yanga katoa mechi ngapi? Mechi 2 za ligi kuu. Katoa mechi moja ya klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Umeiona? Baada ya hapo ni mateso yanayoendelea kwa yoyote atakayesogea hapa, kwa sababu yoyote atakayesogea KMC na yoyote atakayesogea kwa Mkapa ni mateso ndo atazidi kuendelea, kwa sababu tumeshatoa fungo la 10, inatosha, na ni mwendo wa gusa achia twende kwao.
Atakayesogea KMC.
Na ndio maana umeona kila anayekuja, kwa sababu unajua Mungu anasema ukijitolea, ukitoa kidogo utabarikiwa zaidi. Tumetoa kidogo mechi 2, tumebarikiwa zaidi ya hapo.
Zaidi ya hapo, na tunamwomba Mungu aendelee kutubariki sisi wanaye, na tutaendelea kutoa fungo la 10 kwa watu ambao tunaona hajiwezi, tutawapa. Ila kwa sasa hivi tunahitaji kuchukua bingwa ligi hii. Tumetoa fungo la 10 msimu huu, tutakuja kutoa tena fungo la 10 tukiwa na unbeaten 50. Yaani maamuzi sasa hivi tulionayo 50.
Unbeaten ni ngapi? Tafika.
Tukifikisha 50, nakwambiaje, tukifikisha unbeaten 50 ndipo tutakapotoa tena fungo la 10. Kwa sasa hivi tumeshatoa fungo la 10, inatosha. Sasa Mwenyezi Mungu amesema na nyie wanangu pateni. Ndio maana naona kila naingia hapa ndoka. Ila inasikitisha kitu hiki kimoja. Mai wangu anataka kuhama uwanja. Wakati nipo Dodoma nafuatilia katika vyombo vya habari, nasikia Mai anataka kuhama uwanja. Nimekuja kugundua katika utafiti wangu niliofanya, nimekuja kugundua kuwa Mai anataka kuhama uwanja kwa sababu uwanja KMC hauna viti vya kung'oa. Uwanja KMC hauna viti vya kung'oa.
Wewe mnamruhusu.
Tumemwambia asiame, popote pale tunaye. Popote tunaye.
Akirudi Azam mnarudi kule.
Tunarudi kule kule. Unamwachaje Mai? Na ndio maana alivyo tumetoka mbali, tumemfuata Mai, tumetoka mbali sana, Mai usitukimbie.
Si mlisema amrudi tena nyie.
Sisi bado ni wako na tutaendelea kukugonga tu. Yaani sasa hivi Simba ili achukue kombe aje niambie nimpeleke Kigoma.
Okay, sawa, shukrani sana rafiki yangu.
Asante.